Lakini sisi hatuyajui, ila Roho Mtakatifu anayajua. Hello? Bado tuko pamoja watu wa Mungu? Hmm? Okay. Paulo alisemaje? Kadhalika Roho naye hutusaidia nini? Udhaifu wetu. Kuna eneo fulani ambalo sisi tuna udhaifu tuliookoka. Na akataja udhaifu huu akasema hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkika huwaombea watu kwa namna ile Mungu anataka. Kumbe udhaifu wetu uko kwenye maombi. Ni mojawapo ya madhaifu yaliyotajwa moja kwa moja na Biblia. Maombi. Kwa namna gani? Mtu mwingine anasema hata kama naomba kwa unyenyekevu sana, ndiyo, bado kuna kaudhaifu fulani. Pastor, hata kama naambatanisha na andiko, ndiyo. Hata kama sijania makuu, ehe. Udhaifu unatoka wapi? Unatoka hapa. Maombi yetu kwa akili za kibinadamu na fahamu zetu yamefungwa na milango mitano ya fahamu. Tunaomba kutokana na yale yaliyopita tunayofahamu, na tunaomba kulingana na yale tunayoyawaza sasa. Mtu mmoja hapa anyoshe mkono aniambie, nani anajua hapa kufikia saa 2 usiku nini kitakuwa kimekutokea? Nani anajua hapa kesho kutwa nini kinamtokea mtoto wako? Hakuna anayejua. Ni mambo yanayokuhusu wewe, yanayohusu familia yako, lakini yamefichwa machoni pako. Unajua tu yale yaliyopita na haya yaliyopo. Na hiyo mara nyingi inatufanya hivi, tunaomba kwa kupapasa, kwa kubahatisha. Mara zingine tunapatia, mara zingine tunapiga nje ya target. Paulo akasema eneo hilo lina udhaifu, lakini unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya unapiga mle mle Mungu anataka upige. Okay. Yesu akasema hivi, jamaa mmoja alilima shamba kubwa sana. Uchumi wa Israeli kipindi kile ulikuwa unategemea ni mfumo wa ukabaila. Sasa hivi tuna ubepari ndio umeshika dunia na wajamaa wanakuja spidi, wanataka kurudi kwenye kiti. Ukabaila, kumiliki ardhi, mashamba. Kwa hiyo mtu akilima akivuna mazao mengi, hicho ndio kipimo cha utajiri na nguvu ya uchumi ya mtu. Yule jamaa akalima, akavuna, weka godowns mpaka akavunja godowns, weka nyingine nyingi. Kisha maombi yake yakawa haya: e nafsi yangu, ule unywe ufurahi. Ule unywe ufurahi maana yake nini? Ongeza usafiri mwingine, fungua kamradi kingine, hebu mfanyie surprise mkeo kidogo, watoto wapeleke shule ya kueleweka. Nafsi ifurahi. Yesu akasema, Mungu akamwambia, e bana, wewe mpumbavu. Sasa upumbavu unatokea wapi? Kula kunywa na kufurahi ni upumbavu? Hapana. Akasema hivi, usiku wa leo wanaitaka roho yako, haya uliyoyakusanya yatakuwa ya nani? Maana yake wewe unaomba upanue miradi, unaomba ufanye hiki, unaomba ufanye kile, wakati usiku unakufa. Hilo gari utakalolinunua asubuhi, wakati usiku unakufa, litaishia kukupeleka kaburini na litarudi, na msimamizi wa mirathi ataona nani anachukua hiyo gari. Kumbe maombi sahihi kwa huyu mtu yalikuwa ni haya: Mungu niepushe na roho ya mauti usiku wa leo, ili ukiamka mzima kesho ndipo ule unywe ufurahi. Marehemu hawali. Kuna mtu bado yuko na mimi hapa eh? Wangapi mna ratiba ya kunisikiliza? Watu wa Mungu, maombi ya kunena kwa lugha Mungu hajayaweka kama pambo kwenye Biblia. Yaani ni silaha ambayo adui anajua tu, kanisa tukiamka tukaitumia ipasavyo, hayuko salama. Nasema hayuko salama. Na ndio maana maeneo mengi inapigwa vita sana, na hata kuna mafundisho yameinuka sasa hivi, sijui kama uko imefika, kwamba kujazwa Roho sio lazima kunena kwa lugha mpya. Mungu hakuweka hiyo kitu bure. Mungu hakuweka hiyo kitu bure. Kuna maeneo unaenda unahubiri, mtu mmoja akinena kwa lugha, kanisa zima linageuka, kuna nini kimetokea? Hii FPCT. Mpaka unajiuliza, nimeingia FPCT au ni FPTC?
Ni wa Pentekoste, moto wa Pentekoste haupo. Ni wakati wa kurudisha hiyo fire. Hebu sema fire. Ni sisi Wanyamwezi na Wasukuma peke yetu ndio tunaruhusiwa kusema fire. Sasa na nyinyi Arusha mnasema fire. Hebu sema fire. Fire. Okay, fire. Tuendelee. Mmeikopi kwetu. Kristo Yesu. Kuna vitu vingi. Unajua mara zingine Mungu anataka akupe kikubwa, alafu wewe unaomba kadogo kweli na unafikiri umemaliza. Wangapi unajua hakuna hitaji ambalo litamfanya Mungu aweke kikao kumwambia Roho Mtakatifu alichoniomba huyu jamaa, yani inabidi tukusanye nguvu ya ziada. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu wetu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Amen. Yaani wewe waza mpaka umalize. Ukifika mwisho wa kuwaza, Mungu anaanzia pale kufanya ya ajabu mno. Wala sio ya ajabu ya kawaida, ya ajabu mno. Unawaza nini? Kumiliki Bombardier? Mungu anasema naanzia juu ya Bombardier. Kwa hiyo hauna hitaji utapeleka mbele za Mungu mpaka mfanye Mungu aseme sababu dogo huyu anatafuta lawama. Ndio maana mimi nikienda mbele za Mungu huwa nafukumiza. Kwa sababu najua nilo nilofukumiza Mungu anaanzia juu yake. Okay, hivi alisemaje? Niite nami nitakuitikia. Nami nitakufanya nini? Mambo ya aina gani? Makubwa. Alafu magumu. Alafu usiyoyajua. Maana yake kama unaomba unayoyajua yote yako chini ya kiwango cha uwezo wa Mungu wetu. Haleluya! Ninampenda huyu Mungu. Mtu mmoja aseme amina Maria. Jamaa, Mungu akamwambia, "Halo, hebu omba tu uepushwe na mauti. Kesho ule unywe ufurahi, maana hata hizo baraka ni mimi niliyekupatia." Haleluya. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu anatufahamu sisi kwa 100%. Wewe ukifikiri unajijua, hata haya yaliyopita ya kwako unayafahamu machache yale muhimu. Na mwingine ananiangalia kama vile hujui kumbukumbu zangu. Iko hivi. Naomba mmoja anisimulie, ulipokuwa tumboni mwa mama yako palikuwaje? Lakini si ulikuwa hai? Mungu anakujua, anakujua umepata infection na anakutunza huko tumboni mpaka ukatoka. Hujajitetea, hujaomba, hujafanya nini, ni neema ya Mungu aliye hai. Hebu mmoja niambie hapo, ulipokuwa unazaliwa, ile safari ulipoianza, uliwaaga majirani zako tumboni? Mwanangu, figo. Asanteni sana, mmenipa company muda mrefu. Nini? Umekaa nao miezi 9 na hakuna uliyemwaga. Na hujawahi kufunguliwa kesi. Hujachukua hata barua ya safari. Na kuna mengine ulikuja kusimuliwa tu na mama yako. Mwanangu, nilipokuzaa, siku 3 hujalia. Manesi wamekuhangaikia, madaktari wamekuhangaikia, joto liko juu, mishipa haipatikani, nikakabana na Mungu mashati. Wewe mama, unajua shati la Mungu wewe? Mbingu hazimtoshi. Duniani tu ni miguu, mahali pa kuweka miguu. Hilo shati lake unalijua. Kifungo tu ni hapa mpaka Moshi. Yaani ukimaliza kifungo cha Mungu unapanda gari. Uko kwenye kifungo. Alafu natupiga mkwala hapa. Nikakabana naye mashati. Haya, hongera. Siku ya tatu nikamwambia Mungu, ukimtunza mwanangu nitamtoa kutumikia. Ndipo mwanangu ukalia kwa mara ya kwanza na umekaa hapo. Kweli mama? Eh. Asante. Unaenda na Facebook unaandika, nani kama mama? Haujajijua. Haujajijua bado kama ikupasavyo kujijua. Lakini Roho Mtakatifu alikujua tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hebu sema amina kwa Roho.
Mungu wangu. Mandarabasaka. Roho Mtakatifu anajua ni nini Mungu amekikusudia tangu kabla hujazaliwa. Anasema ulipokuwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Ulipozaliwa nimekuweka uwe nabii kati ya mataifa. Kuna mahali Mungu anakupeleka na hiyo ramani Roho Mtakatifu anayo. Haleluya! Anakujua kwa 100%. Kwa unapoomba kwa kunena kwa lugha, anakuinua jana, anakuinua leo na anainua kesho yako. Hujawahi kuona unaingia kwenye jaribu zito, halafu unaona peace, unaona rahisi. Siku umetoka, ukigeuka ukaangalia, wengine walikuwa wanashika kichwa au unawaambia tunapita. Siku umetoka ukiangalia ulikopita unajiuliza, hivi nilikuwa mimi au mwingine? Nikirudishwa nitapita kweli humo? Na kumbe ulipokuwa unanena kwa lugha mwaka jana, Roho wa Mungu alikuwa anaandaa njia mbele yako. Karabasaka, unapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti na hautateketea. Roho Mtakatifu. Ninampenda Roho Mtakatifu. Wangapi wanampenda Roho Mtakatifu mahali hapa? Sio hilo tu. Roho Mtakatifu anayajua mapenzi ya Mungu kwako kwa 100%. Kwa hiyo sio tu kwamba atakuinua wewe kwa 100%, sio tu kwamba atashughulika na kusudi la adui kwa 100%, atayapeleka mahitaji yako kwa namna ile Mungu anataka aombwe saa ile kwa 100%. Kwa lugha nyingine, maombi ya kunena kwa lugha yana majibu 100%. Maombi ya kunena kwa lugha yanapatia shabaha 100%. Robo tatu ya maombi yangu naomba kwa kunena kwa lugha. Kiswahili, Kiingereza, Kinyamwezi, Kisukuma natupa pembeni kule. Nakandamiza maombi ya kunena kwa lugha. Ninaelewa nachokiomba, sielewi, mimi sina mpango nacho. Najua mambo ya siri yanainuliwa. Na hiyo imenifanikisha kupita kwenye nyakati ngumu sana za utumishi ambazo nimekabiliana nazo, kwa sababu Mungu anakuwa upande wangu. Na ninapasua, wengine wanashika vichwa, naambia hapa tunatoboa. Baraza la wazee wanasita, naambia wazee hii hapa tunapenya hapa hapa. Alafu tukija kutoka tuna level nyingine ya imani, tuna level nyingine ya kumjua Mungu. Amen. Nimesema amina. Sema mambo ya siri. Tunamaliza lini leo komanda? Robo. Okay. Haya mambo ya siri ambayo nimesema yanaweza kuwa no, unayoyajua au usiyoyajua, yamegawanyika pia kwenye vipengele kama vitatu. Niguse kimoja tukamshukuru Mungu, kesho tutaendelea na kipande cha pili. Inaweza kuwa majaribu. Mambo ya siri yanaweza kuwa majaribu, lakini pia mambo ya siri inaweza kuwa dhambi ndani ya mtu anayoijua au asiyoijua. Lakini tatu, mambo ya siri inaweza kuwa mafanikio yako ya kiroho au ya kimwili pia. Mambo ya siri yanaweza kuwa majaribu, inaweza kuwa dhambi, inaweza kuwa mafanikio. Naomba nianze na kipengele hicho cha kwanza ambacho tutaishia hapo kwa siku ya leo. Majaribu. Naomba kila mmoja aseme majaribu. Naomba niseme kwamba hakuna anayependa majaribu hata mmoja. Hata mimi mwenyewe siyapendi. Lakini kwenye safari hii ya maisha ya wokovu huwezi ukaepuka kukutana na majaribu. Hayo menyewe yapo. Si kama jana niliongea, mtu mmoja alisema kama unaenda Moshi kiroho na mpaka unafika Moshi haujakutana na shetani njiani, jikague. Inawezekana wote mnaenda njia moja, ndio maana mkutani.
Lakini kama wewe unaenda Moshi, yeye anakuja Arusha, Boma Ng'ombe, lazima paumane. Usifikiri shetani na mapepo wake watakupigia makofi kwamba umeolewa na huyo mwanaume. Mwanzo atazuia ndoa, akishindwa kuzuia ndoa atashughulika na mawifi, watakunyoosha ndani ya ndoa. Mama mkwe atakukarabati vizuri sana. Wakiwa wanaishi mbali, wapangaji watakushughulikia vizuri. Sinaona ambapo mnaniangalia vibaya. Majaribu yapo. Umejenga kwako, una wapangaji, wafanyabiashara wenzako. Mshirika wangu mmoja kanisa dukani kwake kakodoa macho. Jamaa limefungua jirani tu hapa, ikamwambia mke wa jamaa, huyu jamaa anachukua wateja wangu. Ngoja namwendea, naenda kumletea sanda hapa na maji ya maiti, tuone kama atatoboa. Mama, ogopa walio hai, usiogope aliyekufa. Jamani, marehemu hana uwezo wa kukufanya chochote. Aliye hai anaweza kukupiga kibao, marehemu anategemea fadhila zako. Wale mnaogopa kupita makaburini jioni, wamama mpo? Unapovuka makaburini kwanza unaweka na pambio ambazo hazikuwepo za ushindi, za mamlaka, alafu unaanza kuimba kwanza, alafu useme hamniwezi. Nani? Unapoyamaliza makaburi unajisikia lakini hapo hapo wazo linakuja ni kama marehemu wote wanakushika mgongoni. Kuna makaburi ya Wakristo pale Kahama tulisahau kuyafanyia usafi, majani yaliota mpaka hivi. Walipokuwa wanafyeka wakakuta katikati ya makaburi kuna mwanaume ameweka maboksi, ameweka na nani, analalaga humo. Asubuhi anaenda kwenye mishemishe, usiku analala humo. Walipomkamata akasema, jamani, mimi sina neno kabisa, yani sina pa kulala, kwa napiga mishe zangu nakuja kulala hapa. Hapa ni salama, najua hakuna atakayekuja kunisumbua. Unaonaje neno kwa kulaza siku moja hapa? Yesu. Naomba useme majaribu. Majaribu. Majaribu lazima yaje kila siku. Tunafahamu ule msemo unasemaje? New level, new devil. Unapanda ngazi mpya, unapata na kashetani kapya. Kadiri ambavyo Mungu anakupeleka juu na kukufanikisha, unapata shetani wa level hiyo. Usipige yowe. Ni level yako na wala usikimbie. Shughulikia huyo pepo.
Amen.
Yaani nakwambia zipo huwa zinaga wateja. Lakini hapa ingekuwa kesho asubuhi unaamka briefcase imejaa hela, watu wanaachia viti. Utakutana na shetani utamshinda. Amen. Yesu mwenyewe alipokuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema shetani akamchukua Yesu. Hebu imagine Yesu akachukuliwa na shetani. Siku nyingine watu mnafikiri ukimaliza kufunga maombi ya muda mrefu ya kufunga hakuna shetani atakusumbua. Yesu amemaliza maombi ya siku 40. Wa kwanza kuja ni Mungu au ni nani? Shetani. Na pamoja na yote aliyoyapanga shetani, bado Yesu aling'oa yote.
Amen.
Na mimi nasema hakuna ambalo adui ataleta mbele yako likakuangusha kwa jina la Yesu. Kabisa. Mseme hivi. Kuna wakati utakuwa umekaa una amani zako tele, hakuna aliyekuudhi, hakuna habari mbaya uliyosikia, hakuna jambo baya ambalo umelisikia mahali, lakini ghafla kuna huzuni fulani inaingia moyoni pa ambayo haikuwepo, na ile huzuni inaambatana na kauchungu fulani, nako kauchungu kanaambatana na msukumo au mzigo wa kuomba na hujui uombe nini. Wangapi shawahi kuwatokea? Okay, kumbe naongea na Wapentekoste. Hujasikia habari mbaya, hakuna aliyekukwaza, hakuna.
Aliyekuumiza, lakini ghafla kuna kahuzuni kanaingia moyoni, kanaambatana na kauchungu fulani, halafu na kamsukumo kakuomba na hujui ombeni. Ni taarifa ya Roho Mtakatifu kwako kwamba kuna jambo sio zuri linakuja mbele yako, aidha linakuhusu wewe au mtu wa karibu yako. Na kwa sababu haujui ni jambo gani, kama umejazwa Roho na kunena kwa lugha mpya, wakati huo ndio wakati sahihi wa kukandamiza maombi ya kunena kwa lugha. Kama bado haujajazwa Roho na kunena kwa lugha mpya, huo ni wakati sahihi wa kuingia kwenye maombi ya vita. Fuka, vuta, pisha, hama. Amen. Amen. Mwingine anasema naomba mpaka wakati gani? Omba mpaka utakaposikia ule mzigo umeondoka moyoni. Wapentekoste, Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Na sehemu nyingine inasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Utakapoombea jambo lolote ukasikia mzigo umeondoka, alafu kuna amani moyoni, maana yake amani hiyo inakupa taarifa jambo lako limefika kwa mzee wa siku na limeshughulikiwa. Anza kushukuru Mungu. Haleluya. Kama bado mzigo upo, hata kama leo umemaliza kuomba, pumzika, kesho weka ratiba ya maombi tena. Mwezi ujao omba mpaka usikie ule mzigo umeondoka. Hai, Bwana na asifiwe. Mwingine anasema sasa niko mbele za watu, niko kwenye gari, niko wapi? Kandamiza maombi ya kimoyomoyo. Mwingine anasema Mungu anasikiaga yalivyo. Kumbuka siku umenikwa usiku, halafu huwezi kuinua mkono, huwezi kuongea. Si unakumbuka jinamizi limekushika? Huwezi kufanya lolote, umelegea kote. Maombi yanaanziaga wapi? Moyoni. Kwa jina la Yesu ya ndani unafurukuta nayo, unakuchoma kwa moto, nakukatakata kwa jina la Yesu. Huku umetulia nje, ndani kuna shughuli pevu. Likisha kukuachia tu ndipo unapiga ya mwisho, kwa jina la Yesu. Umeshindwa. Alishashindwa zamani, ndio maana umeweza kuongea. Hiyo uoga ni kujazilizia tu ya uoga uoga. Ile halisi ambayo ilimfanya akuachie ni ile ya moyoni. Na neno la Mungu limeweka wazi, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kumbe ukisema moyoni mbingu zinasikia. Uko mbele ya watu, kandamiza kimoyomoyo, rakosakarebobobo. Wanakuona juu umetulia, ndani kuna shughuli pevu. Sio amina yako ilipokaa siku hizi. Sema amina iliyo shiba. Uko kwenye basi, uko kwenye biashara, uko benki, kwenye foleni unaenda kuchukua hela, kimoyomoyo kandamiza hiyo. Mbingu zinasikia, ulimwengu wa giza unasikia, na zote zitakupa matokeo. Sema amina iliyoshiba. Hujawahi kuona umekaa nyumbani mama, ghafla ukamkumbuka mume wako? Siku zote ukimkumbuka unasikia wow, I love him. Isipokuwa tu kama ndoa ishachakaa. Niliwaambia pale kanisani kwangu wa mama, kuna semina ya mama, nikamwambia kuna upendo uko level tatu. Kuna ule upendo wa awali, kuna upendo baada ya mazoea na kuna upendo baada ya mapungufu. Sasa kila upendo una namna yake unapaswa kukabili ili ndoa yako iendelee kuwa na amani chini ya jua. Kale ka upendo kwa mwanzoni kale wakati wa uchumba na ndoa miezi 6 pale, hani nyingi, darling, mai, yani za kumwaga. Tunakumbuka kwenye uchumba jamani, mbona mnaangalia vibaya mkuchumbiwaga? Mlizoea tu au? Wakati ule wa kuongea na simu mpaka unaishiwa, unakopa songesha na hiyo mchungaji Muna. Unapanga kwenda kumuona pastor kujitambulisha. Haleluya. Mnaishiwa story, mnabakia tu upo. Nipo. Kwani wewe upo? Nipo. Kata Huo upendo ni kila kitu unaona tu mwa. Sinakumbuka Adamu alipoamka toka theater. Waga naambia kina mama, mtu heshimu sana. Sisi ndo tunaitwa vichwa. Yaani sisi ndo waanzilishi wa kila kitu. Msitutambie. Wanatutambia kwa kitu kimoja. Sisi ndio tumewazaa. Hamjasoma Biblia. Wa kwanza kujifungua ni mwanaume, tena kwa operation. Mkichapa kanga mwandike nani kama baba, sio nani kama mama. Waone. Wanaume wewe. Hujawahi kuona unamkumbuka mume wako? Sasa nikamwambia kanisani kule, nikamwambia kale kwa upendo kwa mwanzoni pale ndio hani kama zote. Kurudi nyumbani hani. Hani, yani kila kitu tu hani. Baada ya muda sasa yameshakorogeka, sio hani tena, nyani. Hebu geukia jirani yako muulize bado hani au nyani? Yaani ukiona kuna jamaa amenuna balaa ujue ashakuwa nyani. Sasa muda umeisha na mimi nakalia mastori tena. Hebu turudi kwa Roho Mtakatifu. Yesu. Dada mmoja ananiambia, mchungaji, huyu baba aliponioa nikasema Yaani nilifikiri mwanaume wa ndoto yangu. Yaani sio mrefu, wala sio mfupi, wala sio hivi, wala sio hivi. Alafu yaani mtu fulani ambaye presentable. Nimeingia ndani ya ndoa baba, shetani na mkia wake. Kwa kuna wanaume hapa mmekaa, unapotembea mke wako anaona nini? Una bonge ya mkia unaishia kwenye kona. Hebu nisaidie kumgeukia jirani yako, muangalie usoni, uone kama namuona, kama unamuona kama mimi ninavyomuona. Kuna watu hapa kwa wametabasamu wamenuna ghafla nika Okay. Sasa umekaa ghafla unaletewa kumbukumbu ya mume wako, anakuja kichwani. Halafu unashangaa ghafla tu ulipomkumbuka mume wako, unashangaa inaambatana na uchungu na mzigo ndani yake, na unasikia umuombee. Usidharau hiyo kitu. Umekaa umetulia, ghafla unamkumbuka binti yako yuko shule au kijana wako yuko masomoni au yuko mkoa mwingine anaishi. Na ghafla unasikia ni kama umepata habari mbaya kuhusu yeye. Na unasikia ndani mzigo, unasikia msukumo. Ikikuijia hiyo ni taarifa ya Roho Mtakatifu, kuna jambo sio zuri nataka kupata kijana wako. Ingia kwenye maombi. Na maombi sahihi, maombi ya kunena kwa lugha mpya. Bado hujajazwa Roho, maombi ya vita. Haleluya. Kuna wakati umelala usiku vizuri sana, usingizi fofofo. Katikati ya usiku saa 8 saa 9 ni kama pap mtu amekuamsha. Halafu unaamka, hujui umeamka kufanya nini. Unaamua urudi kulala. Usingizi hauji. Unapiga staili zote. Kila mtu hapa ulipo una staili yako fulani ukiipiga ni the best. Na mwingine kama anakimbia hivi akipiga, mwingine kama amesujudu, mwingine kama kafa. Yaani kuna namna fulani hivi ukipiga lazima usingizi uje. Sasa unapiga zote, usingizi hauji, unabakia tu. Ukiona imetokea hivyo, ni Mungu amekuamsha. Kuna jambo la dharura la kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu wangu. Hivi naongea na walokole mahali hapa. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Kuna jambo la dharura la kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hujui ni jambo gani, maombi sahihi ya kunena kwa lugha mpya. Bado hujajazwa na kunena kwa lugha mpya, maombi sahihi ni maombi ya vita. Mchungaji mmoja usiku kaamshwa, tafuta usingizi ukagoma, anaijua sauti ya Mungu. Ambia Mungu, asante. Ingia maombi ya kunena kwa lugha, vuta kama saa moja na kitu.
Baadaye akasikia ule mzigo umeondoka, amani imeingia, akalala na hajui ameombea nini, kaombea nani. 12 asubuhi wamisionari watatu na gari yao wakaingia. Kutoka ule mji wanakofanya umisionari kuja mji aliko huyu mchungaji, kuna msitu mkubwa katikati, na walichagua kusafiri usiku. Katikati ya msitu gari yao ikazimika. Weka pembeni ya barabara, kagua kila eneo, haoni tatizo, lakini gari haiwaki. Magari yote yaliyokuja nyuma yao walipoyapiga mkono, hakuna gari iliyosimama kuwasaidia. Masaa mawili wamekaa pale, hawajui wafanye nini. Baada ya yale masaa mawili, mmoja akasema ngoja nijaribu tena. Alipojaribu gari ikawaka. Sasa hii shida ilikuwa ni nini? Wakaendelea na safari. Wameenda kilomita 2 kutoka pale gari ilipozimika, wakakuta magari yote yaliyokuwa mbele yao na yaliyokuwa nyuma yao ambayo hayakuwapa msaada yametekwa na majambazi. Watu wamekatwakatwa mapanga, damu kama zote, kuvuliwa nguo na mali zimebebwa. Kumbe walipokuwa wamebakiza kilomita 2 kufika eneo la tukio, ndipo mchungaji anaamshwa. Kwa sababu ya kumtii Roho Mtakatifu, alipoingia kwenye maombi, Mungu akatuma malaika akazima gari ya wamishonari. Ujambazi ulipoisha, Mungu akaruhusu gari kuwaka, watumishi wake wakawa salama. Ukimtii Mungu kwa hizo ishara na lugha aina hiyo ya mawasiliano ambayo naiongea hapa, chache tu miongoni mwa nyingi, utaokoa maisha ya familia yako, utaokoa maisha ya ndugu zako, utaokoa maisha ya watumishi. Wangapi wako na mimi mpaka sasa hivi? Usije ukapuuzia. Kuna watu wamepuuzia, inatokea baya, anasema haya, Mungu aliniambia nikafikiri mawazo yangu, na kumbe ni Mungu alikuwa kazini. Amen. Mama mmoja anapika ugali, mume wake ameenda kwenye mihangaiko, ghafla huzuni moyoni, sikia mzigo wa kuomba, akaachana na chakula, kaingia ndani, vuta kama nusu saa, saa nzima. Aliposikia amani na utulivu moyoni, nimesema ukisikia mzigo umeondoka, amani imeingia, ni taarifa ya Mungu, jambo lako limeshashughulikiwa. Amen. Hivi Yesu alisemaje? Njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na ule mzigo, ili kujua kwamba umeondoka, anasema mtapata raha wapi? Nafsini mwenu. Unaposikia utulivu ndani, unaposikia amani na kafuraha ndani kutoka baada ya kuwa na mzigo wa kuombea kitu fulani, ile inakujulisha kwamba ameshachukua mzigo huo. Haleluya, watu wa Mungu. Mama akavuta, aliposikia utulivu karudi kupika. Nusu saa mume wake akarudi mikono nyuma. Na wewe mbona sio kawaida yako? Akamwambia mama, njoo ndani. Mimi nilipokuwa naenda mjini, kona ya kwanza ya pili, atokezea barabarani, mtoto ana manati. Kavuta mpaka mwisho, hajui kama kuna mtu anakuja. Ile anatokezea, mtoto anaachia lile jiwe. Yule jamaa anasema from nowhere akajisikia tu arekebishe kiatu. Ile kuinama, jiwe likapita. Lilikuwa linapasua jicho, linasambaza jicho lote. Kumbe ndo wakati huo mama anasikia mzigo wa kuomba. Na alipomtii Roho Mtakatifu akaokoa maisha ya mume wake. Mungu hataki mabaya yatukute. Mungu hataki shetani ajivune juu yetu. Lakini mara nyingi anasema nasi tunapuuzia. Na mara zingine hata kama tukiamua kujali hatuchukui hatua stahiki. Lakini ametupa maombi ya kunena kwa lugha. Tunapiga hata yale ambayo hatujui ni nini, lakini Roho Mtakatifu anaelekeza kwenye maeneo yote ambayo adui amekusudia kufanya uovu. Ni muhimu sana maombi ya kunena kwa lugha. Amen. Naomba tuishie hapa leo. Tumshukuru Mungu. Ipo siku ambayo nitasema leo tunaenda kuomba. Lakini nimeona maeneo mengi ambako nimefanya huduma. Kuna wengine wanasema mbona aombee wagonjwa? Nimeona maeneo mengi ambako tunafanya huduma. Mimi najikita kwenye neno sana muda mwingi, kwa sababu neno ndio utakalokaa nalo muda mrefu kuliko huduma ya muda mfupi. Na ndani ya kuhubiri hivi na kufundisha hivi, watu wamepokea uponyaji, vimbe zimeondoka, magonjwa yameondoka, watu wamefunguliwa bila hata mimi kuwawekea mikono.
Kwa sababu Mungu ndio anayeiona shida yako na yeye yuko tayari kuiondoa. Nina shuhuda za kutosha. Juma ngapi? Juma ngapi? Hata kabla hujaomba Mungu alinifungua. Niliingia niko hivi, niliingia na uvimbe, Mungu ameyeyusha. Si kwenye ziwa kuwa na uvimbe ume kama gololi, Mungu ameyeyusha. Yuko hapa. Amina. Hajasikia, yuko hapa. Narudia tena, yuko hapa. Kwa nipe muda niongee neno la Mungu ya kutosha. Ipo siku tutaomba na tutaomba vizuri sana. Lakini hata sasa hivi tunapoenda kuomba, kuna wengine hata kabla hatujawaombea kuwawekea mikono wanajazwa Roho Mtakatifu bila kuombewa na yeyote. Wengine wanajazwa nyumbani. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na ataendelea kuwa wa ajabu. Naomba tusimame. Watu wa praise, tafadhali tumwabudu Mungu na kisha twende tukamwombe Bwana. Mandara basikira bashangara bosaka. Achia moyo wako wazi mtu wa Mungu. Achia moyo wako wazi. Haleluya. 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 Naomba tuinue mikono yetu miwili juu.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua